Sasa tunaendelea na somo letu linalosema Pentekoste ni ujio wa Kristo ndani yetu. Tangu tumeanza nimezungumza mambo mengi sana, lakini nilikuwa nikikazia kwa habari. Mkristo unatakiwa kutambua ya kwamba wewe unaishi rohoni lakini unaishi mwilini. Ingawa tunakuona kwa macho ya damu na nyama, lakini Kristo alikuja kurudisha asili yako, wewe ni rohoni. Mtu aliumbwa katika roho na akadhihirishwa katika damu na nyama. Kwa hiyo Mungu alikusudia toka misingi ya ulimwengu kwamba mwanadamu anatakiwa kuishi katika roho lakini katika mwili. Katika roho ili aweze kuwasiliana na Mungu ambaye ni roho. Lakini katika mwili ili matendo ya Mungu yadhihirishwe katika mwili wangu. Haleluya. Ndio maana Yesu anaitwa Mungu pamoja nasi. Biblia inasema Yesu Kristo alipozaliwa kwetu tuliona utukufu wa Mungu kupitia nani? Kristo. Maana yake katika kupitia mwili wake tuliweza kumuona Mungu. Na kusudi la Mungu mwanadamu kumleta duniani ili aweze kumwakilisha Mungu ambaye ni roho. Na ndiyo kusudi hasa ambalo Mungu lilimfanya akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Hakuishia hivyo. Akaangalia sisi mfano wetu utakuwa wapi? Utatoka kwetu. Lakini sasa Mungu akaangalia, maana akachukua udongo akamfinyanga mwanadamu ili awe na kitu kinachoonekana ili kubeba kisichoonekana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tangu tumeanza nimejaribu kufafanua namna gani Kristo alikuja kurudisha, au Kristo mpaka sasa anaishi ndani yetu. Aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba tazama ninaenda, sitawaacha yatima. Nilipokuwa pamoja nanyi nilikuwa baba kwenu na kiongozi kwenu, nilikuwa kama mwalimu kwenu. Lakini tazama ninaondoka. Anawapa uhakika ya kwamba hawaachi kama watabaki yatima. Anawaambia hamtabaki yatima. Tazama naja. Na ndipo nilishuhudia nikasema kwamba kila mara alipokuwa akinitokea alikuwa akinihakikishia ya kwamba Yesu Kristo yupo duniani katika roho. Kama vile alivyokuwa mwanzo, alikuwa katika roho, akavaa mwili, tukauona utukufu wa Mungu. Alipouvua mwili, alirudi tena katika roho. Lakini Yesu Kristo alifanyika kuwa Adamu wa pili kama Biblia inavyosema. Ni kwa sababu Adamu ndiyo alikuwa amembeba Mungu ambaye ni roho ndani yake. Maana yake alikuwa na uhusiano. Baada ya dhambi, Adamu alipokosea akasababisha yule Mungu ambaye ni roho tukatengwa naye. Kwa hiyo Kristo akavaa mwili ili kulipa fidia, akaitwa Adamu wa pili. Maana yake alikuja kusimama badala yetu kurudisha uhusiano. Kwa hiyo Yesu alivyofufuka na kupaa kwenda mbinguni, maana yake alirudi katika roho. Na sisi tayari tulikwisha kuunganishwa tena katika roho. Tulikwisha kurudia ile asili yetu ya utu. Haleluya. Na huo sasa, ili sasa kuishi tena kama vile Adamu alivyokuwa naishi tangu mwanzo kabla ya anguko, ni sharti umpokee Kristo ndani yako. Yaani maana yake Kristo ni kama alikuja kurudisha ule uumbaji kupitia kufa na kufufuka. Alikuja kurudi ile siku ya Pentekoste, akaanza kukaa ndani yetu, akaanza kuishi ndani yetu. Tena anasema mimi na Baba tutakuja kufanya makao ndani yenu. Haleluya. Tena anawaambia wanafunzi ya kwamba huyo Roho Mtakatifu ulimwengu hawawezi kutambua wala hawawezi kumjua kwa sababu hawamuoni, lakini nyinyi mnamuona kwa sababu anakaa ndani yenu. Ndiyo kusudi la Pentekoste. Haleluya. Ndio maana zamani wakati nakuwa, ulikuwa ukisikia kanisa la Pentekoste unaambiwa ni kanisa la kiroho. Nilikuwa sielewi maana yake. Si ndio ilivyo? Linaitwa kanisa la nini? Maana yake ni wale wanaoishi na Kristo.
Ni wale wanaomwakilisha Kristo. Hao ndo Wapentekoste. Ndio maana kuna mahali nilizungumza nikasema hivi, ukisikia Pentekoste, Mpentekoste ni mtu ambaye amembeba Kristo ndani yake. Tayari ana uungu ndani yake. Tayari ni mwakilishi wa ufalme wa Mungu duniani. Sasa cha ajabu ambacho huwa kinanishangaza, huwa ninasema kila siku, aliniambia hivi, kama nitabaki kuwa Mpentekoste ni kila siku nijazwe na nguvu ya Roho Mtakatifu. Maana yake ni nini? Kuna watu wengine, ngoja nijaribu kuelezea hapa. Siku moja nilikuwa nimekaa, nimejazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kapita kama wiki mbili hivi, niko busy na mambo yangu. Na mara nikashangaa sana, mambo yakawa yanaenda sivyo ilivyo. Sasa nikawa najiuliza maswali, shida ni nini? Shida ni nini? Sina muda wa kuomba, shida ni nini? Wakati nimekumbuka niliambiwa nidumu kwenye toba kila wakati. Na ndipo nikaja nikagundua kwamba Roho Mtakatifu ndani yangu alikuwa amekwisha kupungua. Akanifananishia na kitu hiki. Wakristo wengi, hivi ni kwa nini Biblia inasema kujazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu? Kwa nini inasema kujazwa? Neno kujazwa ni kitu ambacho ni kipimo, naweza nikasema. Kujazwa ni kipimo. Ili kionekane kimejaa lazima kitimie, kijae, si ndio? Sasa kikipungua, kwa mfano una chupa yako, ili ionekane imejaa, si lazima yale maji, kama ni kitu chochote, kama ni juisi, ionekane imejaa, ndio iwe imefanyeje? Imekamilika, si ndio? Ikiwa imepungua itahesabiwa imejaa. Na ndipo akaanza kunifundisha, akaniambia watu wengi, nitumie hili neno, Wapentekoste wengi huwa wanalizika na ujazo wa miaka 4 iliyopita. Ndio maana Wapentekoste wengi huwa hawataki kujazwa na kila siku kufurika nguvu ya Roho Mtakatifu. Hawana huo mpango. Mimi nilijazwa kwa Roho Mtakatifu miaka 4 iliyopita. Ulishabaki kopo. Akanifundisha akaniambia, je, ukumbuki wakati nikiwa duniani? Siku ile Yesu wakati alikuwa katika makutano, yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu, Biblia inasema akapata upenyo, akapenya penya, akapenya penya mpaka akaenda akagusa pindo la Yesu. Alipogusa pindo la Yesu akasema, Yesu akasema, kuna mguso umenigusa. Kwa nini aligundua? Akasema, nimeona nguvu imenitoka. Akaniambia kwamba sikiliza, pindi kile mimi mchana nilikuwa nafanya kazi, lakini kila siku usiku nilikuwa ninapanda mlimani kwa ajili ya kwenda kuomba. Na kwenye kuomba, kwa maana nyingine, alikuwa anaenda kutaka kujazwa na baba yake kila wakati. Akaniambia watu wengi wenye majina ya kuwa hai walikwisha kufa. Wakati mwingine unaweza ukawa unasimama ukamwambia mtu mwingine kwamba unamhitaji Yesu maishani mwako, lakini kumbe wewe, hata wewe Yesu huna. Ulishabaki na jina la kuwa hai, lakini kiuhalisia huna kitu chochote ndani yako. Na ndipo akanifundisha akaniambia ya kwamba unatakiwa, Mkristo, unatakiwa kila siku umtake Mungu kwenye maisha yako. Na huyo Mungu anapatikana kwa njia gani? Ombeni nanyi mtapewa. Na ni kanuni hiyo. Akaniambia kwamba sikiliza, mimi niliwaambia ya kwamba mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba pasipo kupitia mimi. Lile neno lina maana kubwa sana. Unaweza ukakalia labda kuangalia tu peke yake kwamba niwe na bidii ya kutenda sheria zake. Lakini pia kuna uwezekano kwamba ukashindwa kuzitimiza zile sheria ambazo uliamriwa uzitende, kwa sababu hakuna nguvu inayokuwezesha kuzitimiza zile sheria. Haleluya. Kwa hiyo akanifundisha akaniambia ya kwamba kama kuna kitu cha muhimu sana katika maisha ya muumini, mnatakiwa udumu katika kuomba. Akanipa mfano wakati alipokuwa kule bustani ya Getsemani, wakaenda kuomba na wanafunzi wake. Yesu kama kawaida yake alikuwa na muda mwingi wa kuwasiliana na baba yake, lakini alikuwa anaomba atiwe nguvu kwa ajili ya kazi iliyo mbele yake. Lakini cha ajabu, wanafunzi wake kila akiomba akirudi anawakuta wamelala. Akawaambia, ombeni msije mkaingia majaribuni. Na ndipo akanifundisha akaniambia, kanisa langu leo sio imara kwa sababu hawana muda mwingi na mimi. Hawana muda mwingi wa mawasiliano na Kristo. Haleluya. Ndio maana mara nyingi sana Wakristo wengi wanaishi wakiwa vuguvugu. Na shetani amekuwa akituweza kiurahisi tu. Mtu akanipa mfano huu. Yesu Kristo wakati anataka kuianza kazi yake, alipomaliza kubatizwa, Biblia inasema alishuka Roho Mtakatifu akampandisha ili akajaribiwe. Kwa lugha nyingine, alikuwa na ule uwezo wa kimungu, na ndiyo maana alishinda. Alikuwa na nguvu maalum inayomsaidia kutambua hili ni jema na hili ni baya. Na ndipo akanipa mfano akaniambia, mtu yoyote aliyejazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, kwake dhambi sio mzigo, kwa sababu atatenda sheria za Mungu hazina mzigo kwake. Na ndipo nikagundua kwamba watu wengi tunaishi katika wokovu ni namna ya kujilazimisha. Mtu unamkuta anang'ang'ana kweli. Yaani mtu mwingine akiona tu mwanamke mwenye sifa anazozitaka yuko hoi. Ni kwa sababu ile sheria ya Mungu haiko ndani yake. Haleluya. Na mwili una nguvu. Na ndipo akanifundisha akaniambia ya kwamba Mkristo anapokuwa na ujazo wa Roho Mtakatifu au mimi niko ndani yake, mwili wake unakuwa hauna matunda na hauna nguvu, isipokuwa ile roho ndiyo inayotenda kazi katika maisha yake. Hivyo mwili unaanza kuongozwa. Ndio maana Paulo anasema enendeni katika roho, hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa maana roho hushindana na mwili, mwili unashindana kwa habari ya tamaa. Hivyo kumbe roho yako ikiwa haina nguvu ya Kristo ndani yako, huwezi kuishinda dhambi na utakuwa ni mtu mwenye mahangaiko. Utakuwa ni mtu mwenye mahangaiko. Na Mungu anachukizwa na kanisa vuguvugu. Na kwa kifupi niseme kwa sasa hivi, ya maana siku moja nilimsikia mtu mmoja anasema hakuna cha Pentekoste wala cha nini, kwa sababu siku hizi tuko sawa wote, si ndio? Huo ndio ukweli. Tuko sawa. Zamani ukiingia kwenye kanisa la Pentekoste utofauti ulikuwepo kabisa. Ulikuwepo. Siku hizi hata sisi wa Pentekoste tunaishi kwa taratibu tu. Tifaki tu ndo zinatawala. Lakini ile uwezo wa Roho Mtakatifu kuona ndani ya kanisa siku hizi hamna. Unajua shida ni nini? Ni kwa sababu tumeiacha misingi. Na kwa sababu tumeiacha misingi, tumekuwa wa kawaida. Tumekuwa wa kawaida. Na ninaamini kabisa hili wiki Mungu alikusudia kutuletea uamsho kwenye mioyo yetu. Alikusudia kutuletea uamsho. Ninaamini kwamba Mungu alikusudia tu mtu mmoja angalau angesikia hii habari na akubali kupokea mabadiliko. Akubali kutambua ya kwamba yeye ni nani. Akubali kujiamini ya kwamba Kristo alikufa kwa ajili yake na atambue kanuni ya kuwa naye. Akanipa mfano, akaniambia zamani nyakati za kina Adamu, Mungu kila siku alikuwa akifanya fellowship na Adamu na Hawa.
Alikuwa akizungumza nao, walikuwa wakibadilishana mawazo. Akaniambia, mtu wangu anapokuwa hana muda na mimi, anabadilishana mawazo na mimi lini? Na ndipo alinipa siri moja akaniambia, ndio maana kwa sasa hivi Esther, kuna kanisa la vipofu, limekuwa ni kanisa la vipofu. Lakini kiukweli ni kwamba hatukutakiwa kuishi kwa kupapasa. Roho Mtakatifu peke yake ndiye anayetutia macho yetu tukaona yatupasayo kutenda. Haleluya. Lakini aliwaagiza wanafunzi wake akawaambia, salini hivi, ufalme wangu uje, ufalme wa Mungu uje duniani. Ili mapenzi ya Mungu kutimizwa, sharti ufalme wa Mungu uje wapi? Duniani. Na hii wakati mwingine kuna mahali niliwasikia watumishi fulani wanazungumza, wewe unakaa unaomba omba, unaomba nini? Yesu alimaliza yote msalabani. Mimi nikashangaa sana. Nikasema kanisa lisilo na maombi hilo sio hai, hilo sio hai. Huo ndio ukweli, niwaambie tu ukweli watumishi wa Mungu. Kanisa ambalo halina maombi, kanisa ambalo halina maombi, mtu ambaye ni Mkristo hana maombi, huyu amekwisha. Fuatilia tu mienendo yake. Kunawezekana dhambi anajikaza sana, anaishi kwa kujinyima sana, yani anateseka. Haleluya. Kama ulikuwaga mlevi, ukipita tu karibu na baa, ile harufu unaisikia, utateseka usiku kucha. Kama ulikuwaga unapenda wanawake wa namna fulani, akipita tu eneo usiku kucha unateseka. Lakini nikukumbushe, Kristo alinifundisha akaniambia kuna dhambi za ndani na hizo wanadamu watahukumiwa pia. Yesu mwenyewe aliwaambia wanafunzi walipokuwa wakija wakamuuliza kuhusu habari ya uzinzi, sijui habari ya nini. Akawaambia sio kuzini tu, amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kufanyeje? Sasa hapo kuna usalama. Lakini mtumishi wa Mungu Ayubu anasemaje? Nimefanya agano na macho yangu, tamtazamaje mwanamke kwa kumtamani? Huyo ndio mtu wa Mungu ambaye tayari ana mwelekeo. Macho yake hayatatenda kazi macho haya yenye tamaa, yatatenda kazi macho ya rohoni yanayojua sirini. Sio, unanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hiyo ndiyo siri ya Mkristo. Kwa sababu leo ni siku ya sita. Ninatamani sana jamani, siku ya Pentekoste. Hivi itakuwaje kama wapo na watu ambao hawajajazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, mchungaji? Na ni wa Pentekoste? Eti baba, unaonaje? Inakuwaje eti? Jamani, nikupe ushuhuda mmoja. Siku moja Kristo alinichukua akaanza kunifundisha kwa habari ya unyakuo. Nikaona hivi makaburi yote yalifunguka, lakini wale waliomlaki Kristo mawinguni ni wale wenye Roho Mtakatifu ndani. Wakati wanakufa walikuwa na ujazo wa Roho Mtakatifu. Na parapanda likilia hapo, wale watakaonyakuliwa ni wale wenye Roho Mtakatifu ndani, yaani wenye Kristo ndani. Hao ndo watamlaki Kristo mawinguni. Akanifundisha akaniambia hivi, ni Roho Mtakatifu pekee anayekuconnect na Kristo. Ni kama sumaku na chuma. Sasa kama huna Roho Mtakatifu, haijalishi ulikuwa unaimba, ulikuwa unahubiri, utabaki. Hiyo ndo kanuni. Sasa Biblia inasema Yesu Kristo ameenda mbinguni kuliandalia kanisa lake. Kanisa ni bibi harusi. Na kanisa maana yake ni watu waliotengwa maalum kwa ajili ya Kristo, si ndio? Sasa waliotengwa maalum ni wale wenye Roho Mtakatifu, si ndio? Naomba tujiulize. Hebu dakika moja, wewe ni kanisa au ni mwanadamu tu kama wanadamu wengine? Dakika moja jiulize, alafu majibu utayapata. Jiulize.
Inawezekana ulijazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu miaka miwili iliyopita, au ulijazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu wiki mbili zilizopita, na ndio maana kinywa chako kinaweza kusema unayoyasema, kwa maana mawazo yako ni machafu. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako anaanza kutenda kazi. Anavyotenda kazi ndivyo anavyopungua ndani yako. Anatakiwa kila siku akaribishwe kwenye maisha ya muumini. Jibu umelipata? Watumishi wa Mungu, majibu tumeyapata, si ndio? Fanya hivi basi. Haleluya. Jibu si umelipata eh? Wangapi wanahitaji leo kujazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu? Labda niseme hivyo. Mimi natamani hapa wote tunene kwa lugha. Siku moja nilikuwa mahali fulani. Mwezi uliopita nilikuwa mahali fulani. Nilishangaa mpaka vitoto vidogo vilijazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Hey, watazamaji wetu nafikiri ni mashahidi. Watoto wadogo walijazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Mtoto mdogo walikuwa wanafurika roho na Roho Mtakatifu. Kwa sababu jamani, ahadi hii ni yetu na watoto wetu. Biblia inasema sio kwa ajili ya mtu mmoja, sio kwa ajili ya mtu fulani, ni kwa ajili yetu sisi sote na watoto wetu, si ndio? Kikubwa watoto wanatakiwa wajue tu kwamba kuna kitu fulani anatakiwa kukifanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua siku ya leo natamani tuombe sana. Natamani sana siku ya leo tena tuombe. Wangapi hampendi maombi? Nyosha mkono wako tutakusaidia. So, ulisikia ushuhuda wa mtumishi mmoja alisema kwamba wakati tunaomba juzi akaambiwa kwamba funja hiyo roho inayowavuta watu nyuma wasitubu. Na ni kweli jamani, hapa mchungaji toka tumepiga kelele, watu walikuwa hawataki kutubu mpaka akatubu mtu mmoja tu. Vijana wanajua kabisa nina dhambi, lakini hataki kuja kutubu. Lakini baada ya maombi kesho yake si tumeona matunda? Tumeona matunda. Kuna vitu vingine kumbe Yesu aliposema ombeni alikuwa na maana kamili. Usichukulie kawaida. Kuna mambo yako mengine hayaendi kwa sababu hutaki kuomba. Kuna vitu vingine vingeisha juu kwa juu hata usingeona vimetokea kwenye maisha. Lakini ni kwa sababu gani hutaki kufanyeje? Kuomba. Na ngojeni niseme hiki kitu kimoja. Kuna mahali fulani nilikuwa naongea na baba mmoja, nikamwambia mtumishi wa Mungu, maombi wanaombaga wanawake. Wewe? Tena na vifungu vyake imeandikwa kwenye Yeremia. Wako wapi wanawake waombolezao? Ili wewe eti maombi ni ya nani? Ana vifungu na wapo ni uvivu tu na kusumbua. Wala sio sheria, uvivu. Wala usidanganye watu. Uvivu wako, kwa sababu najua maombi ni kazi kuliko hata kulima. Mtu akiomba katika roho, ukitoka pale uko hoi. Wanaelewa waombaji. Kwa sababu Paulo anasema sio kwamba napiga hewa. Kuna wakati mwingine utaingia kuomba, utaona unapelekwa kupeleka ngumi, peleka teke, ng'ata. Sasa ukijazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, utashangaa unafanya kitu yani kwa bidii, kwa nguvu, mwili hauna matunda. Ukisha kumaliza mwili umechoka. Kwa sababu ni kazi na ni moja ya vita. Mtu ambaye hajui kuomba ni chakula cha shetani. Mimi huwa nasema hivyo mimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi leo nataka tuombe. Wangapi mko tayari? Mshangilie basi Bwana jamani. Najua nilipata shuhuda nyingi kwamba nilipokuwa naomba mtumishi wa Mungu nilisikia hivi. Nilipokuwa naomba nikaona hivi. Hey! Maana yake nini? Alikuwa kazini. Sasa ngoja nikuibie siri. Tutakapokuwa tunaomba, acha mchezo. Nikielekeza na nikielekeza, labda nilikuwa nimeelekeza kwa ajili ya wengine, ukasikia ndani yako niombee mke wangu, ng'ang'ana. Ujue kwa wakati huo Mungu anataka afanye kitu.
Ukisikia ndani yako ombea watoto wako, ng'ang'ana. Ukisikia niombee elimu yangu, ng'ang'ana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naomba tusimame watumishi wa Mungu. Niseme kwamba mtu mwingine unaweza ukawa unawaza kwamba huyu amekosa tu ya kusema. We, ya kusema yapo. Ila tu natamani kuona kitu fulani kinatokea hata baada ya mimi kuondoka. Natamani kuona uamsho ukiendelea mahali hapa. Mahali hapa panatakiwa pageuke kuwa kitovu cha watu kuja kuomba na kupokea majibu yao. Ushukuru. Kwa unafikia atakuwa mtendakazi peke yake mchungaji Joel? Unajuaje kama na wewe ni miongoni mwao? Utasaidia watu. Mahali hapa kuna uamsho wa ajabu unaoenda kutokea iti. Utaniambia. Ukatae, ukubali, hiyo ni sheria itatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Jambo la kwanza, tunakwenda kuita kwanza ufalme wa Mungu mahali hapa. Tutaanza ufalme wa Mungu mahali hapa. Biblia inasema Roho wa Kristo ndani yangu, Roho wa Kristo juu yetu. Biblia inasema akawajia juu yao wote wakanena. Kwa nini juu yao? Maana yake wote, sio? Unanielewa? Ukisema ndani yao ni ndani yangu peke yangu. Sasa akishakuja juu yetu, kila mtu sasa anajipimia anavyotaka. Natamani kuona hivyo leo. Haleluya. Hebu fungua moyo wako. Kuna mtu mwingine nasikia anasema, mimi nina dhambi. Unajihukumu. Hebu tubu tu. Mungu yuko hapa kwa ajili ya kukusamehe. Tubu. Tubu. Tubu tu, mtumishi wa Mungu, tubu. Fuatishe maneno haya sasa, sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, naomba rehema zako, kwa sababu neno lako linasema unatusamehe dhambi kwa ajili yako mwenyewe, wala hutakumbuka maovu yetu tena. Umeyatenga mbali nasi, kama ilivyo magharibi na mashariki, ndivyo ulivyotutenga na hivyo Bwana. Hivyo ninaamini uovu huu, e Bwana, umeuondoa mbele yangu, na nimeoshwa kwa damu ya thamani. Nasikia ndani yangu tutubie tabia mbaya. Watu wengi tuna tabia mbaya. Hebu hiyo sasa mnongoneze wewe Mungu peke yako. Hiyo mnongoneze Mungu. Nasikia watu wengi tuna tabia mbaya na shetani tumemruhusu sana kutushambulia. Sikiliza, maombi ya mwenye dhambi ni kelele. Tena nasema ondoweni kelele zenu. Omba mwenyewe huko. Huko sikuongozi sasa, mimi sijui. Dakika chache. Dakika chache mnongoneze Mungu. Mwambie nisamehe. Biblia inasema ufalme wa Mungu hamtasema uko kule huku huku. Uko ndani yetu. Anasema mlipokuwa katika kuwaza nalikwisha kusikia. Mlipokuwa katika kunena nilikwisha kutenda. Mwambie tu Mungu akusamehe. Na hasa tabia za hasira, tabia za uchungu, manunguniko, kutokuwasamehe wengine, umewabeba watu wengine. Kwa lugha nyingine, shetani anakufananisha na muuaji. Maana yule aliyeshindwa kumsamehe mwenzake ni sawa na yule aliyeua. Tangaza kusamehe. Sema ninamtoa huyu mtu, ni kweli kabisa ameniumiza, lakini sitaki kumbeba. Mwambie Mungu. Lakini mwambie Roho Mtakatifu akusaidie, akakuombea msamaha hata kwa baadhi ya watu uliowaumiza, wana maumivu juu yako.
Kuna watu wanalia mioyo yao, wanataka kufa na presha kwa sababu yako. Mwambie Mungu, nisamee kwa wale ambao niliowaumiza mimi. Mwambie Mungu. Haleluya. Mwambie Mungu. Mungu wetu ni wa rehema. Hapo tunatafuta kumnyima nafasi shetani. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Karibieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Tunamkaribia Mungu kwa kanuni zake, kwa kuwa Mungu ameketi kwenye sheria zake, na hapo ndipo anapatikana. Tubia. Tubia. Nasikia watu wana mioyo migumu kama jiwe. Nasikia mioyo migumu. Mwambie Mungu, nipe moyo wa nyama. Haleluya. Kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa kutusamehe. Umetusamehe kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye rehema. Fuatishe sasa maneno, sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako kwa jina la Yesu. Siku ya leo, Mungu Roho Mtakatifu, wewe peke yako unamdhihirisha Kristo katika maisha yetu, katika maisha yangu. Leo ninakuhitaji wewe uchunguzai mafumbo ya asiri na kutupasha habari. Ninakukaribisha, ninakukaribisha. Nilikufukuza, nilikutweza, nilikuzimisha ndani yangu. Leo ninakuhitaji ili uniongoze, ili unisaidie kwa jina la Yesu. Asante kwa sababu upo na ninaamini uko ndani yangu, utaniongoza sawasawa na mapenzi yako kwa jina la Yesu. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Unaamini yuko ndani yako? Wangapi wanaamini? Haleluya. Wachungaji, naona sasa tunaingia kazini. Naomba tu watumishi wa Mungu mchukue maiki sasa tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako kwa jina la Yesu. Niko tayari kwa sababu ufalme wako uko mahali hapa, uko ndani yetu na uko juu yetu.
Ufalme wako uko mahali hapa, uko ndani yetu
Kwa jina la Yesu, moyo wangu uko wazi, niko tayari kutumiwa na wewe kama upendavyo.
kutumiwa na wewe Kama upendavyo.
Jioni ya leo ninatangaza, E Bwana, weka neno lako katika kinywa changu kama ulivyofanya kwa mtumishi wako Yeremia, ukamwambia utaweka neno lako ndani yake, naye atakuwa lungu la vita.
Jioni ya leo ninatangaza, E Bwana, weka neno lako katika kinywa changu kama ulivyofanya kwa mtumishi wako Yeremia, ukamwambia utaweka neno lako ndani yake, naye Atakuwa lungu la vita.
Hivyo kwa jina la Yesu ninasimama kujitangaza ya kwamba mahali hapa nimesimama kuwakilisha ufalme wa Mungu katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu nasimama kujitangaza ya kwamba mahali hapa nimesimama kuwakilisha ufalme wa Mungu Katika jina la Yesu.
Hakuna sheria juu yangu tena itakayo nitenga na upendo wako, na wala hakuna sheria itakayo nishtaki kwa sababu nimesamehewa maovu ya baba zetu.
Hakuna sheria juu yangu tena itakayo tenga na upendo wala hakuna sheria itakayonishtaki kwa sababu nimesamehewa Maovu ya baba zetu.
Kwa jina la Yesu nimesamehewa makosa, nimesamehewa machukizo, nimesamehewa udhaifu nilio nao ambao mara nyingi shetani hutumia, lakini Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kuubeba huo udhaifu, na Roho Mtakatifu anashuhudia ndani yangu kama mimi ni mtoto wa Mungu kupitia nguvu ya msalaba.
Kwa jina la Yesu. Nimesamehewa Nimesamehewa machukizo, nimesamehewa ambao mara nyingi shetani Roho Mtakatifu kwa ajili ya kubeba mimi ni mtoto wa Mungu kupitia nguvu ya msalaba.
Leo ninatangaza ufalme wa Mungu uje mahali hapa.
Ninatangaza ufalme wa Mungu Uje mahali hapa.
Utawala wa Mungu uje mahali hapa.
Utawala Uje mahali hapa.
Nguvu za Mungu zije mahali hapa, ili kila neno nitakapolitamka, awe ni Mungu kasema, kwa jina la Yesu.
Nguvu za Mungu zije mahali hapa. Ili kila neno nitakapo awe ni Mungu kasema, Kwa jina la Yesu.
Leo ninasimama hali nimevaa kweli kiunoni mwangu, hali nimevaa ngao ya imani, hali nimevaa wokovu kamili, hali nimevaa haki, hali nikiwa tayari.
Leo ninasimama hali nimevaa kiunoni hali ngao ya hali nimevaa wokovu kamili, hali nimevaa haki, Hali nikiwa tayari.
Sasa ninatangaza mimi ni kiumbe wa rohoni, na kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho.
Sasa ninatangaza mimi ni kiumbe na kushindana si juu ya damu, bali ni juu ya Katika
Hivyo ni lazima nipigane katika roho.
lazima Katika
Ni kweli kabisa, nataka kuhama niende kupigana vita vya rohoni kwa jina la Yesu.
Kweli kabisa. Nataka kuhama. Niende kupigana vya rohoni. Kwa jina la Yesu.
Ninaita nguvu ya ulinzi juu ya mwili wangu, juu ya maisha yangu, juu ya watoto wangu, juu ya kazi yangu, juu ya baba zangu, juu ya wote wanaonizunguka kwa jina la Yesu, juu ya huduma yangu, naita damu ya Yesu.
Ninaita nguvu ya ulinzi juu ya mwili wangu, juu ya maisha yangu, juu ya watoto wangu, juu ya kazi yangu, juu ya baba zangu, juu ya wote wanaonizunguka, kwa jina la Juu ya huduma yangu. Naita damu ya Yesu.
Biblia inasema Bwana asipoulinda mji, wakesha wakesha bure.
Bwana Wakesha
Leo ninatangaza ulinzi kwa jina la Yesu Kristo.
Leo ninatangaza Kwa jina la Yesu.
Ninatangaza kulindwa, nalindwa kwa nchi, nalindwa kwa anga, nalindwa kwa viumbe vyote kwa damu ya Yesu.
Natangaza Nalindwa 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 kwa viumbe Kwa damu
Hewa itanilinda, wanyama watanilinda, kwa kuwa mimi ni mfalme, nilipewa mamlaka ya kuvitisha na kuvitawala. Hivyo leo nachukua nafasi ya kuhani, tena kuhani kwa jina la Yesu. Ninapanda kwenye ulimwengu wa roho na kwenda kwenye kiti cha enzi, kwenye madhabahu ya rehema kwa jina la Yesu, kwa sababu niliketishwa pamoja na Kristo. Hivyo ninakwenda katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo. Siku ya leo ninaifuata ile roho inayozuia kumcha Mungu maeneo ya Iramba, inayozuia kumcha Mungu ndani ya maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Maana neno la Bwana linasema, tuitieni, tengenezeni njia ya watu wangu. Leo ninaita malaika wanaojua siri ni wapi kanisa limekamatwa, na mimi ninakwenda pamoja na malaika kwa jina la Yesu, ninakwenda kufyeka na kupeleka radi juu ya kila roho ya kuzimu inayozuia mapenzi ya Mungu. Hebu nenda sasa katika ulimwengu wa roho.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila roho inayosimama kinyume cha ufalme wa Mungu, kinyume cha mapenzi ya Mungu
Baba, tunahitaji Baba, tunahitaji Baba, tunahitaji
Omba, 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 kwa jina la Yesu.
katika kanisa la
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atudhibike, akauishe, akafufue, akabadilishe, akalete uzima. Yesu mfalme wa amani, Yesu Yehova Yire, Yesu Kristo mwana hai, Ee mfalme wa amani, Yesu Kristo mwana wa Mungu hai.
Wewe ni Mungu mwenye Roho Mtakatifu,
Oh Yesu, tunahitaji tunahitaji uisho, tunahitaji Roho Mtakatifu ashuke ndani yetu.
ya kawaida za giza wake kwa jina la Yesu Kristo,
Hebu nisikilize,
Oh,
nisikilize. Nimesema tunakwenda kuondoa kila kinachosimama kuzuia mapenzi ya Mungu. Sasa huu sio wakati. Hebu fanya vita. Ninaposema fanya vita, fanya vita.
Nimesema nenda katika ulimwengu wa roho. Wewe tayari katika ulimwengu wa roho umekamilishwa na ni jemedari unayewakilisha ufalme wa Mungu. Sijui unanielewa? Hivyo nikisema kwamba ifuate kila roho ambayo inazuia mapenzi ya Mungu Iramba, unatakiwa uende katika ulimwengu wa roho na uifuate kila roho popote ilipokaa, popote ilipojificha. Wakati mwingine kuna watu wako karibu nasi, majirani, hao hao ndio wanasimama kuzuia mapenzi ya Mungu. Hivi hujasoma yule Elima mchawi alikuwa karibu na mtu wa Mungu? Paulo asingekuwa na macho ya roho, maana yake hata yule mtu asingeokoka, kwa sababu kulikuwa na roho inayomzuia. Hebu nenda ulimwengu wa roho, piga hiyo roho
Kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante Yesu,
Katika jina la Yesu,
Baba, ninakwenda katika ulimwengu wa roho kwa
Mungu wetu
katika jina la Yesu
jina la Yesu,
Kristo,
Kristo, naingia katika
Yesu Jehova yule,
Mwokozi wetu wa pekee na Mungu,
ulimwengu wa roho.
tunatangaza
katika jina la Yesu Kristo tunabomoa na kuharibu nguvu katika jina la Yesu Kristo.
uwezo wako, tunatangaza nguvu yako katika damu ya Yesu.
Bwana, falme zote za adui bazo kabisa Bwana
Vizuizi vinavyozuia,
Jina la Yesu Kristo,
watu wako kwa jina la Yesu Bwana Mwokozi
vinavyokataza, vinavyozuia,
Jina la Yesu Kristo aliye hai,
katika jina
roho inayozuia, roho inayokataza,
kabisa
roho ya
Bwana kabisa
roho inayozuia, tunaibomoa,
zinazozuia.
roho ya kuzimu, roho ya magonjwa, roho ya mateso, roho ya wajenti, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
tunaiondoa, tunaikemea.
Waka moto achia, waka moto achia, waka moto achia,
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu nifuatishe maneno, sema kwa jina la Yesu, leo ninakwenda
kwa jina la leo ninakwenda
jina la Yesu, leo ninapeleka radi na moto kwa jina la Yesu.
jina la ninapeleka na moto kwa jina la ninapiga radi, ninapiga radi, napeleka na tetemeko kwa jina la Yesu.
Ninapiga radi, ninapiga radi, napeleka ngurumo na tetemeko kwa jina la Yesu. Hebu peleka tetemeko. Nikikwambia peleka tetemeko, wewe sema napeleka tetemeko popote ulipojificha. Peleka tetemeko, peleka tetemeko kwa jina la Yesu Kristo. Rabashandalabasika, orabashaka, orapa, rikashandalabasika. Ikiwa kwenye milima napeleka tetemeko. Sika katika falme wa giza kuanguka kwa jina la Yesu Kristo. Peleka jina la Yesu ambalo ni jina linalopita majina yote, katika jina la Yesu. Rabashandala shakakata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa maana imeandikwa, watashindana lakini hawatashinda, watakimbia mbele yako kwa jina la Yesu Kristo.
Moto unapita,
Leo ninatangaza eneo hili ufalme wa Mungu uje, falme zingine zote zinanyamaza kimya kwa jina la Yesu.
kwa jina moto unapita kwa jina la Yesu. Kila falme
Omba, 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 omba.
mamlaka, wakuu wa giza hili, Majeshi yapopotea kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Huwezi kujua, inawezekana mambo yako yamekamatwa pale. Huwezi kujua kanisa lako limekamatwa pale, watoto wako wamekamatwa, mume wako kakamatwa, ndio maana ni mlevi, ndio maana ni malaya. Hebu peleka moto, watoto wako wana tabia mbaya, wamekamatwa pale. Hebu vunja vunja hiyo nguvu. Rabashandarabasika, urabashaka karabasaka, orabapapa rikoshenderebesa, orabashandarabasika, orabashakakata rapashandarabasika.
Vunjika roho ya vifungo, roho ya vifungo, roho ya vifungo, roho ya vitanda, roho ya vifungo, roho ya mateso, roho ya magonjwa, inayozuia elimu, inayozuia kutubu, inayozuia maisha, maisha ya utakatifu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Ila roho ya kuzimu ambayo inazuia mapenzi ya Mungu, inaondoa uamsho katika jina la Yesu. Watu wasimwamini Mungu, leo ninaiangusha kwa jina
Vunjika Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, na iharibiwe, na iharibiwe, na iharibiwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
kwa damu ya Yesu Kristo. Leo ninatangaza orabashandarabasika, orabashaka rapapa sepeketerapa orabashandarabasika. Ninatangaza ufalme lazima uachie, lazima Iramba iachiwe, lazima uamsho wa Mungu mmoja atawale na miungu mingine kuanguka.
Moto! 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 Achia, achia wababa wa mama, achia maofisini, achia kwenye mashamba, achia kwenye biashara, achia kwenye barabara, achia kwenye umeme, achia kwenye maduka, achia kwenye ndoa, achia akili, achia, achia mili, achia Tanzania, achia, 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 achia.
Kila miungu orikeshene orapapapa shenderebesaka karabashaka rabashandarabasika orabashaka. Piga piga, peleka radi na moto kila elimu aliyesimama kuzuia roho ya kumcha Bwana, peleka moto wote wote waliojimilikisha katika ulimwengu wa roho.
Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, kwa Yesu Kristo, haribiwa, haribiwa, haribiwa.
Leo ninapeleka moto. Hey, unajua unaweza usijua unachokifanya, lakini tazama katika roho utaona ufalme wa giza unavyoanguka, utaona ufalme wa giza unavyoteketezwa, utaona ufalme wa giza wanavyonyamaza, wanavyotetemeka.
Hiyo nguvu inayopinga mapenzi ya Bwana, inayopinga mapenzi ya Mungu, inayopinga utukufu wa Mungu, iliyosimama kwa uchawi, iliyosimama kwa wajenti, iliyosimama kwa iliyosimama kwa namna zote, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, iliyofanya namna ya misukule, iliyofunga kwa namna ya misukule, kwa namna ya misukule, tetemeko, moto, moto, damu ya Yesu Kristo, moto uliokamata kwa namna ya misukule, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, moto tembee, moto tembee, tetemeko litembee.
Hey, ulioko kwenye ardhi napeleka tetemeko. Hey! Watu wanaachiwa kutoka kwenye makaburi. Kuna watu walikuwa wamekamatwa njia panda. Kuna watu walikuwa wamekamatwa uchumi wao. Kuna watu walikuwa wamekamatwa ndoa zao. Kuna watu walikuwa wamekamatwa watoto wao. Leo tunawatoa, tunawatoa. Rabashakarabasika, orabababababababa, orabashaka karabasaka, rapapapapapapapa, shandalabasaka karabasika, orababababababa, orababababababa, ribasaka karabashaka, kwa jina la Yesu Kristo. Rabasheke rekesheke orapapapapapa
Radi arazakaba ishimenzele rameikarese wilibasaimeka amasayeme imanzame, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kila kona, kwenye milima, kwenye mashamba, kwa damu ya Yesu Kristo, roho inayofanya magonjwa ya macho, upofu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo,
rabashandarabasika, kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Eneo la Iramba, peleka damu ya Yesu. Rabashandarabasika, hebu nenda kavunje roho ya ukipofu, vunja roho ya ukipofu, magonjwa ya macho vunja hili eneo, vunja, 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 kwa sababu ni mikataba ilifanyika kwenye hii ardhi. Vunja. Hey!
roho inayoharibu macho, inayofanya watu kupofuka, kwa damu ya Yesu Kristo, yeyuka, ungua, ungua, katika, achia macho, achia macho ya wanaume wanawake, achia macho ya vijana mabinti, achia macho ya watoto wanayosoma mashuleni, wanayosoma vyuoni, wanafanya biashara, walio wafungaji, wafanya kazi, kwa damu ya Yesu Kristo, moto upite, moto upite, moto upite, moto wa Bwana, moto upite, Moto wa Bwana.
Rabashandarabasika, urabashaka makarabasika, rabashandarabasaka karabashaka, sapata masepeketa, orapapapapapapa, rabashandarabasika, katika jina la Yesu Kristo. Raolikosekeraba, orababababababa, orabashaka karabasika, orabashandarabasaka, orapapapapapa, shandarabasaka karabasaka. Omba bila mizaha, omba bila mizaha, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Nisikilize vizuri. Sasa tunaenda kupata nguvu ya upendeleo. Wale tuliopo hapa ndio tumeombea Iramba, tumeombea maeneo haya. Sasa kwa ajili yetu sisi tuliopo hapa, sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninakuja mbele zako Kwa jina la Yesu.
Leo kila roho ya kuzimu iliyokamata maisha yangu, iliyokamata familia yangu, iliyokamata ukoo wetu, leo ninaifuatia kwa jina la Yesu Kristo.
Leo kila roho ya kuzimu iliyokamata maisha yangu, iliyokamata familia yangu, iliyokamata ukoo wetu, leo ninaifuatia Kwa jina la Yesu.
Biblia inasema moto unawala mbele na nyuma.
Biblia inasema moto unawala Mbele na nyuma.
Leo yeyote ambaye amesimama kuharibu maisha ya ukoo wetu, ninamfuatia kwa moto na radi.
Leo yeyote ambaye amesimama kuharibu maisha ya ukoo wetu, ninamfuatia Kwa moto na radi.
Napeleka moto, napeleka moto kwa jina la Yesu.
Napeleka moto. Napeleka moto Kwa jina la Yesu.
Anayeleta magonjwa, anayeleta roho ya uasi, anayeleta mafarakano, anayeleta uchawi, hebu peleka moto, peleka moto kwenye ukoo wako sasa mwenyewe.
Anayeleta magonjwa, anayeleta roho ya uasi, anayeleta mafarakano, anayeleta uchawi, napeleka moto, peleka moto, napeleka moto, peleka moto kwa damu ya Yesu Kristo, napeleka moto kwa jina la Yesu Kristo, napeleka moto kila ambaye amekuwa akileta roho yote ya namna yote mbaya, uchawi, ushirikina, mazingara, namna zote, aina vifungo, peleka moto
Kwa jina la Yesu Kristo, napeleka moto na radi. Rabashanda rabasaka karabasika. O rabababababababa. Napeleka moto kwenye Biblia inasema msingi ukiharibika mwenye haki atakuwa wapi? Napeleka moto kwenye rabashanda rabasika.
Walioshikilia kwenye uzao wa ukoo, walioshikilia kwenye elimu ya ukoo, walioshikilia kwenye biashara za ukoo, mchungaji wa ukoo, wanaoshambulia viungo, wanaoshambulia mili, wanaoshambulia afya, wanaozuia watu wasimche Bwana, wasimche Bwana.
Rabashaka makarabasaka. Urabashandalabasika, ambao wanashambulia elimu, wanashambulia watoto, wanashambulia uzao, wanashambulia roho ya kumcha Bwana. Na ndio maana ukoo wenu wengi ni waasi, na watoto ambao umewazaa wanataka kuwa waasi kwa sababu hiyo roho hujaivunja.
Kwa damu ya Yesu Kristo, roho ikaribiwe na ikaribiwe na ikaribiwe na ikavunjike.
Hebu vunja, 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 vunja.
Vunjwa, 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 vunjwa.
Rabashandarabasika, orabashaka rabasaka, rabashandarabasika karabashaka, orabashaka karabasha, orapapapa, rabashandarabasika, orabashaka karabasika, orabashandarabasa.
Roho ya kutompenda Bwana, roho ya kutomcha Bwana, roho ya kutomwelekea Bwana, roho ya kutomtukuza Bwana, roho ya kutoamini Bwana, inayotumika na uchawi, inayotumika na mazingara, inayotumika na mabaya, inayotumika na mapepo, ungua moto kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, kuanzia kizazi cha kwanza mpaka cha nne, ili kuyakimbiza mashetani yote kwenye ukoo wenu.
Ungua moto, achia, ungua moto, achia, ungua moto, achia, ungua moto, achia, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ndani ya uchawi wote tangu sasa na hata milele, kwa damu ya Yesu Kristo inasindika, inasindika msingi wa wokovu, msingi wa kuokoka, msingi wa kutubu, msingi wa kumcha Bwana tangu sasa na hata milele, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, wanaume kwa wanawake, wakubwa kwa wadogo, kwa damu ya Yesu Kristo, naupeleka moto, naupeleka moto, kata vifungo vyote, kata mizizi yote, kata ungua, kata ungua kwenye ukoo, kwa majirani, kwa watu wote, kwa damu ya Yesu Kristo, ungua, teketea, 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 nguvu yote ambayo ni ya ushirikina, ambayo ni ya kichawi, ambayo ni ya majini, ambayo ni mapepo, kwa damu ya Yesu Kristo, ungua, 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 teketea, unguzwa, unguzwa, choma moto, choma moto, choma moto, achia hivyo vifungo, achia hivyo vifungo, achia hivyo vifungo, vinakatika kwa damu ya Yesu Kristo, katika roho ya uasi, katika roho ya kurudi nyuma, katika roho ya ubaya, katika roho ya kutompenda Mungu, katika roho ya kutomjua Mungu, katika roho ya kurudi nyuma,
Yapo mashetani yanayoshambulia afya zenu, yanayoshambulia elimu yenu, yanayoshambulia wokovu wenu. Ndio maana una wokovu wa kuanguka na kusimama. Leo sema hapana. Hey! Rabashandarabasika, urabashakarabasakakata, rapashandarabasika, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti natangaza okaraba orabashaka obeketeka opapa rakasaka karabasika, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo ninapeleka damu ya Yesu Kristo. Leo ninapeleka damu ya Yesu. Leo ninapeleka damu ya Yesu. Leo ninapeleka damu ya Yesu. Napeleka damu ya Yesu. Napeleka damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu ya kukukomboa, ya kukukomboa kutoka kwenye magonjwa, ya kukukomboa kutoka kwenye shida mbalimbali. Ya aura masaka. Ita damu ya Yesu. Ita amani ya kweli. Kuna watu wengi hakuna amani kwenye ndoa zenu kwa sababu asili zinawatesa. Maisha ya ndoa, ndoa imekuwa jehanamu ndogo. Hebu mfukuze shetani. Hey! Rabashandarabasika, urabashaka makarabasaka, rabashandarabasika, rapashaka karabasaka. Omba, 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 fukuza, fukuza.
katika toweka, ondoshwa, toweka kwa damu ya Yesu Kristo, toweka, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia ukoo wangu, achia uzao wangu, achia ndugu zangu, achia majirani, achia kila yeyote, achia.
Rabashandarabasika karabashaka, rabashandarabasaka karabasika, urabashandarabasaka karabasika, urabashandarabasaka karabasika, urabashandarabasaka karabasaka, urabashandarabasika. Sema naituma damu ya Yesu, naituma damu ya Yesu iende kwenye uzazi wetu, ikakomboe, kutuhamisha kutoka katika ufalme wa giza ili kutuketisha na ufalme wa mwana wa pendo lake.
Naituma damu ya Yesu, naituma damu ya
Siku ya leo ninakwenda mimi na familia yangu. Yoshua alisema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hivyo leo ninatoa mateka, natoa mateka familia yangu wote, kama alivyosema Musa, mimi na ndugu zangu na watoto wetu na kondoo zetu na ng'ombe zetu na vitu vyote tutamwabudu Bwana.
Kama alivyosema mimi na ndugu zangu na watoto na kondoo zetu na ng'ombe zetu tutamwabudu Bwana.
Leo ninatangaza mimi na mke wangu, mimi na watoto wangu, mimi na baba yangu na familia yetu na ukoo wetu tutamwabudu Bwana kwa jina la Yesu.
Leo ninatangaza mimi na mke wangu, mimi na watoto wangu, mimi na baba yangu na familia yetu na ukoo wetu tutamwabudu Bwana kwa jina la Yesu.
Ni Bwana anaabudiwa kwenye ukoo wetu kwa jina la Yesu.
Yeye ataabudiwa kwenye ukoo wetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana ndiye atakayeabudiwa peke yake.
Ndivyo ninavyotangaza, ni Mungu aliye hai ndiye anayeabudiwa peke yake. Ora mashaka, omba sasa, mwambie, anza kusema kama inawezekana, taja ndugu zako kwa majina yao, ondoka nao.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Haleluya! Kwa jina la Yesu Kristo ndipo ninapoondoka nao ndugu zangu kwenda kwa Bwana, kumtukuza Bwana, kumwadhimisha Bwana, kumtumikia Bwana. Tunahama kwenye mikono ya Ibilisi, nguvu za uchawi, ufalme wa kichawi, ufalme wa uganga na tawala za majini, tawala za mapepo, tawala za ushirikina, tawala za mizimu, tawala za kulogeka na kuloga, tawala zote zilizokuwa zimeshikilia, tunahama, tunaondoka, waume kwa wake, wakubwa kwa wadogo na majirani, tunaondoka, twaenda kwa Bwana, twamtumikia Bwana, twamcha Bwana, twamwabudu Bwana, twamwadhimisha Bwana, twamtukuza Bwana, twamtumikia Bwana, twamwabudu Bwana.
Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Leo mimi na ndugu zangu tuko hai, katika kumcha Bwana, na hakuna hata mmoja atakayetokea kwenye uzao wetu ya kwamba amekuwa muasi, maana sisi sote tunamwabudu Mungu aliye hai, Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo mimi na ndugu zangu tuko hai katika kumcha Bwana, na hakuna hata mmoja atakayetokea kwenye uzao wetu ya kwamba amekuwa muasi. Maana sisi sote tunamwabudu Mungu aliye hai, Yesu Kristo, Katika jina leo, jina la ukoo tunalikabidhi katika ufalme wa Mungu.
Leo jina la ukoo tunalikabidhi katika ufalme wa Mungu, Likabidhi jina la ukoo katika ufalme wa Mungu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hivi unajua kama wewe umeokoka mume wako hajaokoka bado una vita kubwa? Hivi unajua kama umeokoka mke wako hajaokoka sawa sawa una vita kubwa? Hivi unajua kama umeokoka watoto wako ni waasi, una vita kubwa. Shetani anakupiga na wakati mwingine unaweza usiilisi mbingu. Tangaza sasa jina la ukoo limekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Jina la ukoo likabidhi katika ufalme wa Mungu, na umwambie Mungu, leo nafanya agano na wewe, kwa sababu hili jina halitatumiwa kwa mapepo, halitatumiwa kwa shetani, halitatumiwa kuzimu. Hili jina litatumiwa kwa ajili ya Kristo tu. Anza kuomba.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ndipo ninapochukua jina la ukoo upande wa baba yangu na jina la ukoo upande wa mama yangu.
Rabashanda rabasika rabashaka rabasika karabashaka rebe shanda rabasika karabashaka rabababababababa rakashaka karabasika kata robo shanda rabasika kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Haya majina ndipo ninapoyachukua nayachovya damuni mwa Yesu Kristo, nayachovya damuni mwa Yesu Kristo, nayachovya damuni mwa Yesu Kristo yalivyokuwa yanasomeka kwenye namna yote ya uchawi na ushirikina, ya uganga, ya ulevi, ya uzinzi, ya magonjwa, kuchanganyikiwa, kwenda njia mbaya, kutomcha Mungu, muunganiko wa kuzimu.
Ninatangaza jina langu rabashanda rabasiki limeandikwa katika ufalme wa Mungu. Rabakashaka karabasaka rabashanda rabasaka rapapapapa rabashanda rabasika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natangaza likoseke rabashaka kata rapapapapa.
Haya majina ya ukoo toka kwa baba yangu, majina ya ukoo toka kwa mama yangu, ndipo ninapochukua nayapeleka, nayaingiza damuni mwa Yesu Kristo, damuni mwa Yesu Kristo na yakabidhi kwa ajili ya ufalme wa Bwana, ufalme wa Mungu, kwa utukufu wa Mungu, kwa jina la Yesu Kristo.
Nafanya agano na Mungu wangu, nafanya agano na Mungu, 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 Nafanya agano na Mungu. Rabashakakata rapapapapapa shandalabasakakata rapapapapapa rabashandalabasaka.
Hakuna tena biashara na uhalali wa kutumika kwenye ufalme wa giza, ya kutumika kwenye ufalme wa uchawi, ufalme wa uganga, kwa damu ya Yesu Kristo ninafuta matumizi kwenye ufalme wa giza, kwenye ufalme wa uchawi, kwenye ufalme wa mapepo.
Nafanya agano na Mungu. Eketela mama mama orakashakakata rapapapapapa repeshenderebesa. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana, na yeyote aliyeko kwenye malango ya nyumba yangu eketela mama rabasaka karabasaka orabashandalabasika orakashaka repeshenderebesa orapapapapapa orabashaka katika jina la Yesu Kristo.
Nafuta kwa damu ya Yesu Kristo kutumika kwenye uchawi, kutumika kwenye mizimu, kutumika kwenye uganga na kila namna ya mateso, kwa damu ya Yesu Kristo nakabidhi kwa Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa kumcha Bwana, kwa kumpenda Bwana, kwa kumtumikia Bwana, kwa kumwelekea Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo.
Urabashandarabasika. Haleluya, haleluya.
Ni watu wa Bwana
Rabashandarabasika. Nisikilize vizuri,
naidhinishwa kwa Bwana, ukoo naidhinishwa kwa Bwana, kwa Bwana.
nisikilize, nisikilize. Kama kuna mtu anasikia maumivu na huo ugonjwa umegundua ni asili, una kumbukumbu kabisa huo ugonjwa ulimpata bibi, ulimpata mama, ulimpata sijui nani. Hebu sasa shika kichwa chako, shika kichwa chako. Najua Mungu hapa anatengeneza watumishi wengi sana.
Haleluya,
Utakuja uniambie baada ya muda mfupi. Kuna watumishi wametengenezwa hapa, na wachungaji muwatunze hao watu walioitwa.
haleluya, asante Yesu.
Wapo watoto wameitwa hapa.
Haleluya,
Ninaomba msiue hivyo vipawa, msiwaonee wivu watakapotumiwa kwa kiwango cha juu, sababu naona roho ya unabii inatenda kazi kwa kiwango cha juu sana, mpaka kwa wasichana wadogo, wakaka wadogo.
amen, amen, haleluya,
Mtaona hii roho imemiminwa kwenye hili eneo, imemiminwa hiyo roho, na ni ahadi ya Mungu imeandikwa kwenye kitabu cha Yoeli ya kwamba itakuwa baada ya hayo, baada ya nyakati gani?
amen, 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 amen,
Siku za mwisho, baada ya Kristo kufa na kufufuka, nitamimina roho wangu, na huyo roho wangu akija juu ya watu wenye mwili, huyo roho atakuja juu ya wanawake na wanaume, watoto, wajakazi, wasikini kwa matajiri.
amen, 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 amen,
Tena inaeleza vijana wataona maono na wazee wataota ndoto, nao watatabiri wanaume kwa wanawake.
amen, amen, amen,
Hiyo roho naiachilia kwa jina la Yesu.
amen, amen.
Haleluya. Na imeketi kwenye anga, na mtaanza kuona ikijidhihirisha.
Hallelujah. Amen,
Hivyo ni lazima itende kazi, na ndipo mtaona uamsho unatokea kama mwangaza.
amen, amen, amen,
Haleluya. Maana hapa kuna roho ya mapoza. Roho ya mapoza lazima ipate mwenye uwezo, wenye nguvu wa kunyamazisha ile mapoza, na kisha uamsho usimame kwa nguvu, kwa sababu ni nyakati za mwisho.
amen, amen, amen,
Haleluya. Nimesema wewe ambaye umegundua kabisa kwetu kuna ugonjwa fulani, na huku kwetu umekuwa ukisumbua watu. Yes, Roho wa Kristo, oh, mjaze kila mmoja ambaye yuko tayari.
amen,
Rabashanda rabasika. Roho wa Kristo anapokuwepo, kwanza kuna mambo haya yanatokea.
amen,
Hunyamazisha dhoruba za kila namna, na mwili hunyamaza kimya, na kisha udhaifu wa kila namna huondolewa.
amen, amen, amen,
Hapa magonjwa watu wanafunguliwa, wenye vifungo wanafunguliwa, lakini huduma za watu zinazaliwa.
amen, amen, amen.
Rabashanda rabasika. Huduma zinazaliwa mahali hapa, huduma zinazaliwa. Mtaona watu wenye kipawa cha uinjilisti watakwenda huku na huku, wataleta watu. Hey!
Hallelujah.
Rabashanda rabasika. Mtaona uamsho unatokea, unatokea uamsho, kwa sababu Bwana yuko mahali hapa kwa ajili ya kufanya agano na watu wake.
Popo, popo, Isa, oh,
Hey, wanaume na wanawake, watumishi wake, na watatabiri.
eh, hey, Sama,
Hey! Tena watatoa pepo kwa jina lake.
oh, hallelujah.
Orabashandarabasika. Hey!
Risha Pastafara, Rikabo, Banda, Rako, Ambade, Rikabo, Silokobo, Barako, Saboy, Rikarabako, Rizapo, Rabasa, Ramamandade, Ribebesaka, Os, Rebashaba, Amasta Shalabasta.
Roho wa Kristo miminika, miminika rafiki yangu. Hey, leo nathibitisha ya kwamba uko basi, mkutano haikuwa bure. Hey, rabashaka, miminika, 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 tembea, tembea, nyamazisha akili za kibinadamu, ondoa mazoea, watu wamekuzoea, ondoa mazoea, ondoa mazoea. Hey! Hey! Rabasika, rabashanda, rabasika.
Funguka wewe na kutenganisha na asili ya kwenu. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka, hey! Funguka. Hatua mpya, nguvu mpya, uamsho. Hey! Rabashandalabasika. Hey! Rabashaka rabasika. Maana ile roho ya mapoza imekufa. Hey, rabashandalabasika. Iliyokuwa inazuia uamsho imekufa. Hey, rabashandalabasika. Iliyokuwa inaleta magonjwa ya ukipofu imekufa. Iliyokuwa inazuia elimu imekufa. Hey, rabashe rabaseke rabashandalabasika karabashaka rabashandalabasika karabashaka rabashandalabasekeketa rabashandalabasika. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Kristo, wewe unayetawala, unayemiliki, rakashenderebesaka shenderebesaka kata, mpake mafuta binti huyo, mpake mafuta binti huyo, mpake mafuta, mpe macho ya rohoni. Kuanzia leo utakuwa moto kwenye ufalme wa giza.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Na ninakutangazia na mume wako ataokoka na hatakuwa kizuizi. Rabashandarabasika. Madamu umebeba agano la Mungu aliye hai. Rabashandarabaseke shenderebesakakata rapapapapapa rabashandarabasika. Naona kuna kijana mmoja kizuizi ni baba yake, napeleka moto kwenda kuvunja hiyo nguvu ya kuzimu.
Kwa damu ya
Rabashandarabasika rabashaka, hata kuwa kizuizi. Naona Bwana anavunja vunja milima inashushwa, naona mabonde yanasawazishwa. Hey! Rabashandarabasika kwa jina la Yesu Kristo. Rabashandarabasaka karabashaka rabashandarabasika karabashaka shenderebesaka karabashaka rapasapa karabaseke shenderebesapa karabasa rapashaka karabasika shenderebesapa karabasha kwa damu ya Yesu Kristo.
Moto, moto.
Baba, ninakushukuru.
Moto, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu Yesu Kristo, kwa damu Yesu Kristo.
Yesu nakushukuru. Yesu nakushukuru. Yesu nakushukuru. Ulisema hautatuita watumwa.
Damu.
Hey, kwa maana unatushirikisha siri, tushirikishe sasa, tuko tayari.
ya Yesu Kila nguvu ya
Rabashandarabasika. Unashirikishwa siri za rohoni, unashirikishwa, usiogope, usiogope. Kuna mtu mwingine anaona mwanga, alafu unamwona mtu amesimama mbele yako mwenye mavazi meupe, msemeshe, fungua kinywa chako, msemeshe. Amekuona umenyamaza sana, anataka kuweke wakfu, anataka kuweke wakfu, anataka kuweke wakfu. Rabasika shenderebesaka rabashaka karabasaka kwa jina la Yesu Kristo. Rabashaka kata rapapapa rabasaka kata kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Unastahili
Bwana ukitenda, Bwana ukitenda, Bwana ukifungua, Bwana ukifungua, Bwana ukifungua, Bwana ukifungua, Bwana ukifungua, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kila nguvu za yule mwovu zinaharibiwa.
katika
Bwana ukitengeneza watu wako, Bwana ukitakasa watu wako, Bwana ukijiinulia watumishi wako, Bwana ukijiinulia watumishi wako, Bwana ukijiinulia watenda kazi, ni mlipuko,
Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto,
miali ya moto
kwa jina la Yesu.
Inatoka miali ya moto, inatokea miali ya moto, Miali ya moto, inainuka miali ya moto, inainuka miali ya moto, inainuka miali ya moto, inainuka miali ya moto, inapita miali ya moto yenye radi na ngurumo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ufalme,
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. mapepo na majini nateketeza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo,
ufalme ufalme wa ulioshikilia wengi, uliotabisha wengi, wanaume kwa wanawake, wakubwa kwa wadogo, ulioshikilia akili, ulioshikilia fikra, ulioshikilia maamuzi, ulioshikilia uchumi, ulioshikilia ufugaji, ulioshikilia biashara, ulioshikilia kilimo, ulioshikilia makanisa, ulioshikilia watumishi, ulioshikilia kwa namna yoyote, radi inapita kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika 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 jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, ni katika jina la Yesu Kristo,
Achia, achia kila eneo, achia mashamba, achia mifugo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana yuko kazini, Roho Bwana yuko kazini. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nguvu ya Bwana inatembea, Bwana anatembea kwa jina la Yesu Kristo. Tunahitaji kufunguliwa kwenye maeneo mbalimbali, tunahitaji kufunguliwa, biashara zifunguliwe, kilimo kifunguliwe, zaidi ya tulivyolima, zaidi biashara zilivyofanywa, zaidi ya ufugaji tuliofuga. Tunahitaji kufunguliwa, ni kufunguliwa. Tunahitaji kufunguliwa, unahitaji ufunguliwe. Tunahitaji kuona tumefunguliwa, Makunda imefunguliwa, kando kando yote imefunguliwa, Iramba imefunguliwa, Singida imefunguliwa, kanda ya kati imefunguliwa, Tanzania imefunguliwa, Afrika Mashariki inafunguliwa. Afrika na kazi ya Bwana inaendelea, inapamba moto ulimwenguni kama miali ya moto, kama miali ya moto, kama miali ya moto, kama miali ya moto, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ni uweza wa Bwana.
Haleluya. Sante Roho Mtakatifu. Haya, Biblia inasema roho wa manabii huwatii manabii, sio wakati wake, kwa jina la Yesu. Baba, ninakushukuru na kukutukuza kwa ajili ya watumishi wako wote, ninawafunika kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwanakondoo. Natangaza shwari kuu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kushukuru. Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Basi waweza kutulia, tumalizie na mambo ya matangazo na uende kwa amani baada ya kuwa umepokea matangazo na maelekezo ambayo tutakuwa nayo hapo kesho. Usione kwamba kumeendaje, kumekuwaje. Haya ni mambo yanayotembea, Bwana akitenda kazi kwa Roho. Amen, amen, amen. Naomba unisikilize sasa, naomba unisikilize. Jana nimetoa matangazo mahali hapa. Jana kama na juzi.